Idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea katika kanisa hili ambapo takriban waumini 300 wamefika hapa na kufunga ndoa kwa pamoja.
Tuliwapa hamasa sana kuhusiana na tukio tunalotegemea kuwa nalo la tarehe 19 ambapo mashemasi wazaliwa wa parokia hii watapewa daraja takatifu la upadre hapa parokiani. Sasa kutokana na tukio hilo basi tumewahamasisha watu mbalimbali basi watumie nafasi hii kumrudia Mungu, kama kuna muumini yoyote yule hajakamilisha sakramenti fulani aweze kukamilisha sakramenti.
Aidha, Padri Ngeleja ameonyesha wasiwasi kwa baadhi ya waumini wa kanisa hilo ambao wanashindwa kufunga ndoa kwa kisingizio cha gharama kubwa ya sherehe na kusababisha kuishi maisha ya uchumba sugu.
Kuna swala la ndoa lakini pia swala la sherehe. Unakuta wengi wanajumulisha jambo hili, wanafikiri ndoa ni sherehe. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kufanya mahesabu ya ndoa, anaona vitu vingi, kwa hiyo anashindwa. Kwa hiyo tumewahamasisha kwamba jamani, kuna swala la ndoa, lakini kuna swala la sherehe.
Star TV imefika kanisani hapo na kuongea na baadhi ya wanandoa.
Tumekaa bila ndoa, tukasema haya sio maisha ya kukaa bila ndoa. Hatuwezi tukalea watoto wetu vizuri kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Mwambia basi baba, tuende tukakamilishe ndoa yetu ili tukae vizuri na familia yetu.
Sasa nimeona nifuate njia ya Yesu, niwe mwema zaidi ili nitupe mizigo niliyokuwa nimebeba ya zamani. Sasa nimekuwa ni Mkristo wa kweli, sio wa uongo.
Idadi hii ya waumini waliofunga ndoa katika kanisa hilo imeweka historia kwa parokia hiyo ya Kirumba ambayo ipo katika jimbo kuu la Mwanza. Joseph Isaac, Star TV, Mwanza.